Asante mtazamaji, tunakukaribisha sana. Ni Hot Mix kwa saa nzima, tunaweza kukuhabarisha hapa mpaka tukwambie kwa heri. Hivi sasa naitwa Belinda Semtandi, nikukaribishe Mwana Afrika Mashariki, na kumbuka tu habari zetu pia tutakazo kuzipatia hapa na nyinginezo ambazo hatukupatii hapa zinapatikana kupitia Facebook page yetu EATV.tv na tovuti yetu EATV.tv. Na mimi Belinda Semtandi nitakusomea habari zetu za kitaifa, biashara na uchumi, na Juma Idi atakuja katika habari zetu za michezo. Samson Chazi atakuwepo kwenye mjadala wa siku hii ya leo. Na tunaanza na habari zetu za kitaifa. Kamanda mpya wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi SASP Lazaro Mambosasa amesema moja ya mikakati yake katika uongozi wake ni kuhakikisha vitendo vya utekaji nyara watu havijitokezi na kuwakamata watekelezaji wa vitendo hivyo kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi shirikishi. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa hii kwa undani.
Kamanda Mambosasa ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam, ikiwa ni siku moja tangu akabidhiwe ofisi akitokea mkoani Dodoma, na kusema vitendo vya kihalifu vinatokea kwenye jamii, hivyo ni vyema kila mtu amfichue mhalifu katika eneo lake.
Tukio linapotokea halitokei kisiwani, linatokea katikati ya mtaa. Kwa hiyo ninachokisema, mikakati yangu mimi ni kushirikisha Watanzania wanaoishi hapa kanda maalum ya Dar es Salaam kuhakikisha kwamba mhalifu hatakuwa salama, hataachwa atende uhalifu alafu wengine warudishe mikono bila utoaji wa taarifa. Ndio maana nimekuja kwenu nikisema naomba ushirikiano. Likitokea Temeke lazima kuna wanatemeke. Likitokea Kinondoni kutakuwa wana Kinondoni. Wasikae kimya, Watanzania wasifumbie macho uhalifu.
Pamoja na mambo mengine, Kamanda Mambosasa amekemea tabia ya baadhi ya viongozi wa siasa na taasisi mbalimbali kujichukulia sheria mkononi na kuhatarisha maisha na usalama kwa watu wengine.
Lakini kitendo cha yeyote kuibuka ambayo sio mwana, kwanza sio mpelelezi, alafu sio mtaalamu wa hayo mambo, kutoa majibu ni kukosea taaluma, na aliyetoa bahati mbaya ni mwanataaluma, ni kukosea taaluma yake. Haya mambo ni lazima yarudi yasemwe na watu wanaopeleleza. Na niendelee kusema kama kuna mtu yoyote ndani ya Dar es Salaam anayejua kwamba aina ya bomu lililolipuka ni nani, basi aje atusaidie, alete information hiyo. Pengine anaweza kawa ni mshirika, ndio maana nalijua vizuri bila hata upelelezi. Lakini ninachokijua ni kwamba ni lazima tupishe upelelezi ufanyike kwa kina, jambo ambalo linaendelea.
Mtazamaji, ni taarifa yetu hiyo, masuala ya ulinzi na usalama, na asante Oliver Nyeriga. Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa amewataka watu wote wenye nia ya kutaka kuwekeza katika miradi mbalimbali nchini Tanzania kuhakikisha wanafuata sheria, kanuni na taratibu za nchi. Miriam Makala na taarifa hii zaidi.
Mheshimiwa Majaliwa ametoa kauli hiyo leo wakati alipokutana na kufanya mazungumzo na makamu wa rais uendelezaji biashara wa kampuni ya Piraeus Bwana Michel Perrin jijini Paris nchini Ufaransa kupitia ofisi ya ubalozi wa Tanzania nchini Ufaransa. Kampuni ya Piraeus inataka kuja nchini kuwekeza katika utengenezaji na ukarabati wa meli. Akizungumza na mwekezaji huyo, Waziri Mkuu Mheshimiwa Majaliwa alimshukuru Bwana Perrin kwa nia yake ya kutaka kuwekeza nchini, ambapo alimtaka afuate sheria, kanuni na taratibu za uwekezaji nchini. Kwa upande wake, Bwana Perrin amesema ameamua kuja kuwekeza nchini kwa kuwa Tanzania ni nchi salama na kwamba ana uhakika wa kupata soko ndani ya nchi pamoja na mataifa jirani.
Mtazamaji, bado unaangalia Hotmix ya habari na tuko katika habari zetu za kitaifa. Jengo lililokuwa hoteli ya 92 lililopo eneo la Sinza Shekilango jijini Dar es Salaam ambalo lilikuwa likitumika kama kanisa na maduka limevunjwa leo asubuhi kwa amri ya Mahakama Kuu kitengo cha ardhi. Oliver Nyeriga ametuandalia taarifa ifuatayo.
Amri hiyo imetekelezwa baada ya kuwepo kwa mgogoro uliodumu kwa kipindi cha miaka 24 baina ya mmiliki wa eneo hilo na watu wengine wanaodaiwa kuwa ni wamiliki halali wa kiwanja hicho, zoezi lililoendeshwa na kampuni ya udalali ya Remina na kusimamiwa na Abdalla Bakari.
Tumekuja hapa kwa ajili ya utekelezaji ambao umetoka mahakamani. Kulikuwa na kesi tokea mwaka 2007, kesi namba 205 ambayo ilikuwa kwa Jaji Ngwala, imeisha mwaka 2016. Baada ya hapo akapewa nafasi ya kukata rufaa, hakukata rufaa. Aletewa notisi ya kuhama, yeye anapangisha watu wengine.
Watu wengine ukiwaambia ameni wanasema oh, sisi hatuna taarifa na kesi yoyote. Tukawapa notice ya siku 14, zilipoisha siku 14 tukaongeza tena notice ya siku 7. Ndio leo tumekuja kufanya utekelezaji.
Kwa upande wake, mtoto wa mmiliki wa jengo hilo ameiomba serikali kuchunguza hukumu hiyo.
Hakuna karatasi ya aina yoyote tulioletewa. Toka kesi inaanza mpaka hukumu, hakuna karatasi ya aina yoyote tulioletewa. Sisi tulikuwa tunasikia tu, hatujui alikuwa anasimama na nani. Na sisi tulikuwa tunasikia tu kupitia kwa wafanyakazi wengine wa kwake ambao wanatupenda. Na sitaki kuonesha wako hapa bwana, wananisikia ninavyoongea. Wakawa wanasema bwana Masuke anachukua eneo lenu. Sisi tukawa tunachukulia serious tu. Kumbe kweli bwana, leo imetimia. Ingekuwa wanaangalia hali ya chini, hata huyo jaji aliyetoa hukumu angesubiri kwanza upande wa pili uitwe. Ametoa hukumu upande wa pili hamna. Utasema serikali inasaidia watu wa chini kama sio inasaidia matajiri? Na sasa mahakama zetu ndio zinazotuangusha sisi watu wa chini. Rais wetu anajaribu sana kututetea sisi watu wa chini, lakini mahakama ndio zinazotuangusha.
Mmoja wa watu aliyepangisha katika jengo hilo alikuwa na haya kusema.
Huwezi kuja kuwabomolea watu bila kuwapa notice. Nadhani tulitakiwa tupewe notice ya kuweza kuondoa vitu vyetu. Tusingekataa, tungelipewa notice, lakini watu wamekuja kubomoa bila kutoa notice.
Jitihada za Hotmix za kumtafuta mnunuzi wa eneo hilo ambaye ndiye aliamuru kubomolewa kwa jengo hilo ziligonga mwamba baada ya kuambiwa hapatikani kwa muda huo, yuko kwenye majukumu yake mengine.
Na mtazamaji, ni bado habari zetu za kitaifa. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu nchini Tanzania LHRC kimeungana na wadau wengine wa haki za binadamu kikiwemo Chama cha Wanasheria Tanganyika TLS kukemea vikali shambulio dhidi ya ofisi ya mawakili ya IMA ambao linahatarisha utetezi wa haki za uwakilishi wa wananchi hapa nchini. Oliver Nyeriga tuandalia taarifa hii kwa undani.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mtendaji wa LHRC Dr. Helen Kijobisimba kwenye mkutano wa pamoja na watetezi wa haki za binadamu na kusema vitendo hivyo havipaswi kufumbiwa macho kwa kuwa vinahatarisha usalama wa nchi na raia.
Ni kwamba kitendo kama hiki kinapotokea ni kitendo cha hatari. Sijui kwa nini watu wengi hawajalitazama hilo kwa ukubwa wake. Si jambo la kawaida ofisi ya mawakili kupigwa mabomu. Jeshi la polisi wamesema kwamba waliokuwa wamevaa wale walikuwa ni watu tu wamevaa sare ya polisi. Hiyo ni mpaka tupate uchunguzi tuhakikishe kwamba kweli wamewakamata na wakajua kwamba sio polisi wao, kwa sababu ni mara nyingi kwamba tumeshaona watu wanaambiwa wamevaa sijui jezi, nguo za polisi, lakini wanatusimamisha. Wakishatusimamisha tunasimama, huwezi ukaacha kusimama kwa sababu hujui. Na polisi wote hawana tabia ya kutoa vitambulisho kusema sisi ni polisi, na wakiulizwa vitambulisho wanakuwa ni wakali sana.
Kwa upande wake, rais wa chama cha wanasheria wa Tanganyika ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki, Mheshimiwa Tundu Lissu, amesema hatua zote zitakazochukuliwa na vyombo vya dola ni vyema wananchi kujulishwa, na kwa wale mawakili ambao wanataka kupinga zoezi hilo waendelee na utaratibu wao.
Kuna mawakili wamesema wao wataenda mahakamani, ni sawasawa, waende. Kama wanaona ni sawasawa kwa mawakili wenzao kushambuliwa kwa mabomu kwenye ofisi zao kwa sababu ya kuwa mawakili, basi waende mahakamani wakafanye kazi. Kama wanaona hiyo ni sawasawa kuto kuonyesha mshikamano na wenzao ambao wameathirika vile, tumesema sisi wa TLS mamlaka yetu pekee ni moral persuasion.
Mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Mtwara Bi Halima Dendego amewataka wananchi kujumuika pamoja na vikosi vya majeshi siku ya Agosti 31 mwaka huu katika matembezi ya amani, ikiwa ni kuwaunga mkono katika maadhimisho ya kilele cha siku ya majeshi nchini, ambapo jeshi la wananchi wa Tanzania linatimiza miaka 53. Taarifa kutokea Mtwara inasomwa hapa studio na Miriam Makala.
Akizungumza na waandishi wa habari, Dendego ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Mtwara amesema wananchi hawapaswi kuwa na woga wowote watakapoona vikosi hivyo na badala yake wanatakiwa kujumuika nao pamoja. Aidha, mkuu huyo wa mkoa amesema sherehe za maadhimisho zitafanyika katika viwanja vya Mashujaa zikiambatana na maonyesho mbalimbali pamoja na zoezi la upimaji wa magonjwa mbalimbali.
Wananchi wetu wana tabia, wakisikia majeshi wanafanya shughuli zao huwa wanakaa mbali Na wakati mwingine wanasahau kwamba vikundi hivi au vikosi hivi ni vya kwao. Kwa hiyo wananchi wajitokeze kwa wingi, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia afya njema, tungependa watembee na majeshi yetu siku hiyo, washiriki katika matembezi, kwa sababu matembezi ni moja ya mazoezi ambayo serikali imesema wananchi tufanye mazoezi, lakini ndio kuzoeana na wapiganaji wetu na kuona kwa ukaribu nini wanafanya, lakini ni sehemu ya burudani. Kwa hiyo mimi niseme niwatoe hofu wananchi watakaojitokeza kwa wingi, ambao kweli siku wameona kwamba afya zimeamka vizuri, tutawekea utaratibu mzuri na wenyewe waweze kushiriki matembezi. Lakini vile vile tutakuwa na shughuli za kijamii kama upimaji wa VVU, upimaji wingi wa damu. Tutakuwa tuna upimaji pia wa magonjwa mengine nyemelezi kama sukari na pressure. Kwa hiyo tutakuwa na madaktari wetu wako pale. Ni wakati mzuri wa wananchi wa Mtwara waweze kuwa wanakuja kuhudumiwa na wapiganaji hawa, na hizi kazi watazifanya wenyewe.
Ni taarifa hiyo kutokea mkoani Mtwara. Kituo cha hatamizi katika masuala ya ubunifu ambacho kipo chini ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH cha Dar Technical Business Incubator kimeanzisha mafunzo maalum ya TEHAMA kwa nadharia na vitendo, mafunzo ambayo yanawaandaa wanafunzi kuwa wanasayansi watakaolisaidia taifa kufikia azima ya uchumi wa kati unaotegemea viwanda. Mafunzo hayo yanayotolewa kwa ushirikiano na kampuni ya simu ya mkononi Airtel Tanzania yanafanyika katika maabara maalum iliyopo shule ya msingi Kijitonyama jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo wanahabari wamepata fursa ya kuona kazi za awali zinazofanywa na wanafunzi hao ambao hivi sasa wamefikia hatua ya kutengeneza roboti, vifaa na vipuri mbalimbali kupitia mashine ijulikanayo kama 3D printing machine. Zaidi tupate taarifa hii kwa undani.
Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mafunzo hayo, mkurugenzi mkuu wa DTBI Mhandisi George Mulamula amesema kuanza kwa mafunzo hayo ni ishara nzuri kwamba Tanzania ipo katika mwelekeo sahihi wa kuwa taifa la viwanda, kwani wanafunzi sasa wanaweza kuandaa kile alichokiita kuwa ni robotics program, taaluma ambayo ni moja ya msingi mkuu wa teknolojia za kisasa zinazotumika katika viwanda vingi duniani.
Nia yetu ni kuwawezesha vijana wengi iwezekanavyo waweze kuwa na ujuzi wa TEHAMA wa kutengeneza programu, wao wabunifu, kwa sababu kutengeneza TEHAMA sio lazima nikiwa na wazo bunifu, sio lazima ni mtaalamu wa TEHAMA. Naweza kuwa mkulima, naweza kuwa daktari, au naweza kuwa mhasibu, nikapata wazo. Nikipata hilo wazo, kwa nini siungane na mtu ambaye anafahamu TEHAMA na ambao ni hawa vijana ambao tutakuwa tumetengeneza, wanaomaliza vyuo vikuu, hata walimu wa vyuo vikuu, wakaungana, wakatengeneza timu, wakatengeneza kampuni ndogo.
Meneja uhusiano wa Airtel Tanzania Jackson Mbando amesema ushirikiano wao na DTBI katika mafunzo hayo ni pamoja na kufadhili maabara hiyo ambayo ameitaja kuwa ni matokeo ya mafanikio ya programu ya Airtel Fursa, huku mmoja wa wanafunzi akieleza hatua waliofikia katika mafunzo ya programu hizo maarufu kama computer coding.
Sisi kama Airtel, bidhaa au huduma ambayo tunaitoa kwa jamii ni mawasiliano, na mawasiliano yanaenda sambamba kabisa na teknolojia. Ndio maana tukaona tukutane na mabingwa wa teknolojia ambao ni DTBI ili tuweze kuungana kwa pamoja, tuweze kuunganisha nguvu kwetu sisi ambao tunatoa mawasiliano na wao ambao wanadili na teknolojia, tuweze kuunganisha nguvu, tuweze kuwafikia jamii au kuweza kugusa jamii kwa kufanya vitu mbalimbali.
Kukipa maelekezo ili afanye kile kitu ambacho wewe unachokitaka.
Ni taarifa hiyo ikitokea hapa jijini Dar es Salaam, masuala ya wanafunzi na uwezeshaji, ikitukamilishia habari zetu za kitaifa kwa siku hii ya leo. Kumbuka habari hizi unazipata kupitia tovuti yetu ya EATV.tv. Na hivi sasa tupate Je Wajua ya siku hii ya leo.
Je, wajua?
Mnyama aina ya tembo huzaa kila baada ya miaka 3 ama 4 na hukaa na ujauzito kwa muda wa miaka 2.
Je, wajua?
Ni Je Wajua inatusogeza katika habari zetu za biashara na uchumi. Serikali imeshauriwa kubadili mfumo wa elimu na kuwekeza kwenye mafunzo ya ufundi yatakayowezesha takriban 70% ya wahitimu wa elimu ya msingi nchini kupata ujuzi utakaoliwezesha taifa kuwa na wataalamu wa kutosha kwenye utekelezaji wa sera ya uchumi wa viwanda. Taarifa yake Njonanje Samuel inasoma hapa studio na Basil Mbakile.
Mwandishi wa kitabu hicho ni mfanyabiashara Balozi Ali Mufuruki, afisa mtendaji mkuu wa soko la hisa la Dar es Salaam Moremi Marwa, mfanyabiashara Gilman Kasiga pamoja na Rahim Mauji, ambao maandiko yao katika kitabu hicho ni mwongozo kwa watunga sera kuhusu jinsi ya kuwa na mipango mikakati itakayowezesha ujenzi wa viwanda nchini uwe wa mafanikio na hasa katika kuipeleka Tanzania kwa nchi ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025.
Na kuna mitaji mikubwa sana inabidi itafutwe. Lakini cha msingi zaidi tunahitaji uongozi imara hasa wa kisiasa na wa kisera katika kuhakikisha kwamba safari hii ya viwanda ambayo itachukua miaka mingi, sio miaka 5, sio 10, ni zaidi ya hapo, inaendelea kutoka awamu hadi awamu ya utawala.
Akizungumza wakati wa uzinduzi huo, Dr. Mpango amesema kitabu hicho ni dira muhimu kutoka kwa watu wa sekta binafsi katika kutekeleza sera ya viwanda, na tayari ameshawaagiza watendaji wake kufanya uchambuzi wa kitabu hicho ili mawazo hayo yaanze kufanyiwa kazi haraka iwezekanavyo.
Najua mara nyingi tumekuwa tunaandika mipango mbalimbali ya maendeleo, lakini ninachoona kinakosekana ni sauti yenyewe ya sekta binafsi ambayo ndiyo hasa inayoendesha viwanda, kuweza kusema kwamba tukienda hivi tutafanikiwa kwa haraka zaidi na kwa nguvu zaidi kuliko ambavyo sisi ambao tumezoea tu makaratasi.
Ni habari zetu za biashara hizo bana bado zinaendelea. Chombo kinachosimamia taaluma ya watumishi wa taasisi ya kifedha nchini ya Tanzania Institute of Bankers TIOB imewataka wanachama wake kujaza dodoso la maoni ya namna inavyotakiwa kutekeleza majukumu yake, hatua itakayosaidia kuboresha huduma za kifedha nchini. Kutoka jijini Dar es Salaam, mwandishi wetu Njonanje Samuel ametuandalia taarifa inasomwa na Basil Mbakile.
Akizungumza na wanahabari jijini Dar es Salaam leo, msajili wa TIOB Bwana Saad Banzi amefafanua kuwa hatua hiyo inatokana na haja ya kuwepo kwa mfumo bora wa utendaji kazi kati ya taasisi za kifedha pamoja na chombo kinachosimamia taaluma ya watumishi wa taasisi hizo. Banzi amesema chombo hicho hivi sasa kimeanza kuwatambua wale inaowaita kuwa ni mabalozi wa TIOB, utaratibu aliosema kuwa utasaidia kuharakisha zoezi la ujazaji wa dodoso hilo ili taasisi za kifedha nchini ziweze kutekeleza majukumu yake kwa weledi kulingana na taaluma ya kifedha.
Dodoso kimsingi ina maswali mengi mule ndani, lakini maswali yale yamelenga kupata maoni ya wadau, maoni ambayo yatatusaidia sisi kuboresha shughuli zetu za kila siku, shughuli ambazo lengo lake ni kutoa elimu, kutoa taaluma kwa wafanyakazi ndani ya mabenki ili kuwezesha hawa wafanyakazi watoe huduma iliyo bora zaidi kwa wateja wao. Kama unavyofahamu ndugu mwandishi, ni kwamba sisi ni taasisi ya kibenki. Tumepewa mandate, tumepewa mamlaka ya kuthibitisha wataalamu watakaofanya kazi kwenye mabenki.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya masuala ya kibenki zaidi ni ukamilisho wa habari zetu za biashara na uchumi, na pia kwa sasa hivi tunaenda mapumziko. Juma Idi atakuwepo kwa hapa na habari za michezo. Endelea kuwa na sisi.
Mtazamaji wa HOTMIX, sasa ni habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi. Kabla ya kudondoka katika viwanja vya michezo, nikwambie tu unaweza kuwauliza Ruti Meda ambaye alishinda milioni 20 wiki mbili zilizopita, lakini pia unaweza kumuuliza Rashid Kamba alishinda milioni 30. Bila kusahau siku ya juzi Tausi Mashombo akashinda milioni 30. Kwa nini? Kwa sababu tu wamecheza tatu mzuka, na ukicheza tatu mzuka kila siku na kila saa unapata kuingia katika jackpot ya wiki ile, ambapo wiki hii milioni 30 pia zinakusubiri wewe. Cha kufanya tu kwa unaitumia Airtel Money, ingia gonga namba 4 kisha utaambiwa lipia bili. Lakini kwa upande wa Tigo Pesa gonga pia 4 na utaambiwa lipia bili. Alikadhalika katika upande wa M-Pesa utagonga namba 4 utaambiwa lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaambiwa uingize namba za kampuni ambazo ni 555111, kisha utaambiwa uweke kumbukumbu namba yako ya malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati kama ni 255 ama 123 utakavyoamua wewe, kisha utaweka jina la kampuni ambayo unachezea hapa, utaweka 255 EATV. Baada hapo utaingiza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000.
Na kadri unavyokuwa unacheza, hata kama haushindi kila saa, unapata nafasi ya kuingia katika jackpot ya wiki, ambapo wiki hii ni milioni 30. Mchezo huu cha muhimu tu ni kwamba unatakiwa uanzie kuwa na umri wa miaka 18 na kuendelea, na utakatwa asilimia 18 ya kodi pale unapokuwa unacheza. Kikubwa ni kwamba utashinda hadi milioni 6 kila saa, licha ya kwamba utakuwa unasubiri milioni 30 za wiki. Simple tu. Tuanze hapa nyumbani. Shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limetengeneza ngao ya jamii mpya kwa ajili ya klabu ya Simba Sports baada ya ile ya awali kukosewa kuandikwa baadhi ya maneno. Taarifa zaidi na Sported Fatma Rashidi.
Afisa habari wa TFF Alfred Lucas amesema kosa kama hilo anaamini halitotokea tena na ngao hiyo itakabidhiwa Septemba 6 kabla ya kuanza kwa mechi itakayokutanisha Simba Sports Club dhidi ya Azam FC uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam.
Ngao yetu ambayo tumeifanyia marekebisho ndio hii ambayo alistahili Simba alishastahili na alishaichukua ile ya mwanzo ambayo ilikosewa. Tunaomba radhi kwamba ile ya kwanza kweli ilikosewa, ni makosa tu ya kibinadamu kwenye maandalizi, na tunaahidi tu kwamba tutakuwa hatutarajii tena jambo hili karudia tena. Kwa hiyo kwenye mchezo ujao wa tarehe 6 kati ya Simba na Azam, tumia fursa hiyo kabla ya mchezo kuwakabidhi Simba ngao yao ya jamii.
Wakati huo huo, TFF kupitia kwa afisa habari wake Alfred Lucas imetangaza majina yaliyopitishwa kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya bodi ya ligi, ambapo kwa upande wa wajumbe wanaowania kupitia ligi kuu waliopitishwa ni Hamisi Madaki pamoja na Ramadhani Mahano.
Kamati ya uchaguzi jana ilikuwa inapitia majina kwa mujibu wa ratiba iliyoko na imepitisha majina yafuatayo. Kwenye nafasi ya mwenyekiti, wanaowania nafasi hiyo wa majina waliopita kwenye mchujo wa awali ni Clement Andrew Sanga, mwenyekiti wa klabu ya Yanga, Hamadi Yaya Juma, huyu ni mwenyekiti wa klabu ya Kagera Sugar. Makamu mwenyekiti aliyepitishwa ni mmoja tu, Shani Chrysostom. Wajumbe wanaowania nafasi hizo kupitia ligi daraja la kwanza, Almas Jumapili Kasongo amepita, James Marwa Bwile na Brown Ernest. Kwenye wajumbe wanaowania nafasi hiyo ligi daraja la pili yuko Edgar W Chibura.
Kwingineko, mabingwa watetezi wa ligi kuu ya soka Tanzania bara klabu ya Yanga wamesema kwamba licha ya kwanza kwa sare katika mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya Lipuli FC, lakini bado wamedhamiria kuchukua ubingwa huo kwa mara ya 4 mfululizo. Huyu hapa tena Sported Fatuma Rashidi ana taarifa hiyo.
Afisa habari wa klabu ya Yanga Dismas Teni amesema mchezo na matokeo matatu, hivyo sare haiwezi kuwakatisha tamaa, kwani mapungufu machache yaliyojitokeza yanarekebishika na timu itakaa sawa kwa ajili ya kuweza kupambana katika mechi zilizo mbele yao.
Leo kikosi kimekwenda kuanza mazoezi, kwa mazoezi yamefanyika asubuhi chini ya mwalimu George Lwandamina. Wachezaji wote wako na hali nzuri kwa mujibu wa daktari. Tambwe na Geoffrey Mwaishuya pamoja na Obrey Chirwa ambao walikuwa majeruhi kwa muda tayari wameanza mazoezi mepesi kwa ajili ya kujiweka sawa kabla ya baadaye kuingia rasmi kwenye programu ya mwalimu. Kwa hiyo niseme wazi tu kwamba sisi kwetu maandalizi yanaendelea vizuri na hatuna shaka. Ni mchezo muhimu kwa sababu hatukupata point tatu kwenye mchezo uliopita, tulipata pointi moja, ni sehemu ya mpira wa miguu, lakini tunajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunakwenda kupata pointi tatu kwenye uwanja wa Sabasaba kule Njombe.
Mtazamaji wa Hotmix, mwisho wa habari za michezo na burudani. Mimi naitwa Juma Idi, lakini tu nikwambie Tatu Mzuka inakufanya unakuwa milionea. Unaweza ukashinda mamilioni, utashinda pia malaki, lakini cha muhimu tu ni kucheza Tatu Mzuka kila saa. Cheza kila saa, shinda kila saa. Cha kufanya ingia katika Airtel Money, gonga namba 4, pia utaambiwa lipa kwa lipia bili. Kwa upande wa Tigo Pesa utagonga namba 4, pia utaambiwa lipia bili, na katika upande wa M-Pesa utabonyeza 4, utaambiwa lipa kwa M-Pesa. Baada hapo utaweka namba za kampuni ambazo ni 555111, kisha utaambiwa uweke namba zako tatu zile za bahati, yani unalipia sasa, lipia bili, ambapo utaambiwa uweke kumbukumbu namba yako ya malipo, ndipo utakapoweka namba zako tatu za bahati, kama ni 1 2 3, kisha utaandika EATV. Utacheza kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000, na baada hapo utakuwa unashinda mara 200 ya kile kiasi ambacho umeweka. Kama 500 mara 200 utapata 100,000, 30,000 mara 200 utapata shilingi hadi milioni 6, ndo kitu kama hicho, milioni 6. Na baada hapo utatakiwa kushiriki katika ile draw wiki kila unapokuwa unaendelea kucheza, ipo simple tu.
Nikurejeshe kwake Belinda Semtandi.
Asante Jumaidi kwa ukamilisho wa habari zetu na hasa habari hizo za michezo. Na mtazamaji, tukushukuru sana kwa kuangalia Hotmix ya habari, na pia Hotmix ni habari pamoja na mjadala. Hivi punde Samson Chazi anakuja na namna ya kuzitambua fursa za biashara katika eneo ambalo upo. Atakuwa na mchambuzi humu ndani, kwa hiyo usiondoke na habari hizi. Pia kama umezikosa, umepata chache chache, pitia tovuti yetu eatv.tv na Facebook page yetu eatv.tv. Kwa niaba ya wote, naitwa Belinda Semtandi, kutakia usiku mwema.